Jina naitwa Neema Matthew Leonard, miaka 20, nimemaliza kidato cha 6.
Sasa tumekwenda kucheza basketball hapa na Atiki amekuja kwa sehemu ya kuwaona kwa maana kufanya clinic. We ni mara ngapi kumuona Atiki na ulivyomuona imekuongezea nini katika mapambano ya kupambania ndoto zako?
Kwanza sikuwahi kumuona Atiki, nilikuwa namsikia. Kochi wangu alikuwa ananiambia kuna Atiki, kuna Atiki alienda kusoma nje. Nimefurahi sana kumuona na nimekuwa inspired kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Amekumbuka ni wapi alipotoka na kuja kuendeleza kile ambacho yeye amefikia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa hilo na nimefurahi kumjua.
Sasa mara baada ya kufika umepata nafasi pengine hata ya kupiga naye story?
Bado sijapata hiyo nafasi.
Ukipata nafasi ya kuzungumza naye nini ambacho unatamani kumwambia?
Kwanza ambacho nitatamani kumwambia ni kwanza nitamshukuru kwa kuweza kukumbuka kwao, na kingine nitapata kumwambia kuwa akiweza zaidi aendelee kufanya kama hichi alichokifanya leo, na aendelee kutengeneza nafasi zaidi kwa vijana wengine wa kike na wa kiume ili waweze kufikia nafasi alionao yeye au zaidi ya hapo.
Sasa asante, kila la heri.
Asante.
Kwa majina naitwa Samuel Amosi, nimemaliza form 4. Nimefurahi sana kuja hapa leo kumuona Atiki na ndio mara ya kwanza kumuona hapa na nimefurahi sana sababu nilikuwa nasikia kwamba jamaa ameenda nje kule na anacheza kikapu na nimefurahi sana kumuona.
Mara baada ya kumuona na yeye ni mmoja kati ya watu waliofanikiwa, umeona kuna nafasi pengine ya wewe pia kufanikiwa kupitia yeye, kwa maana kama yeye amefanikiwa, umeona kuna nafasi pia ya wewe kufanikiwa?
Nimeona cha muhimu hapo ni cha kuzingatia ni mazoezi. Hata yeye mwenyewe sio kwamba ameenda tu amechukuliwa, ni mazoezi, kajitahidi, kafanya juu chini mpaka amefanikiwa, ameenda kule juu.
Sasa ndoto yako ni ipi hasa katika mchezo wa mpira wa kikapu?
Cha muhimu hapa ni kukomana mazoezi tu, kukomana matizi. Ili na mimi nifanikiwe niwe kama yeye, yani. Na mimi natamani na mimi nifike huko mbele alipofika hivyo.
Sasa ukipata nafasi ya kukutana naye, kuongea naye, nini ambacho ungeomba akwambie kwa ajili ya kuweza kuboresha kiwango chako?
Mimi yani kwa mfano nikikutana naye hapa nitatamani anielekeze yeye amefanyaje fanyaje mpaka amefika pale hivyo yani.
Sasa kila la heri.
Aya, asante.